Mpaka sasa hivi washapoteza uhai, labda kwenye safari au popote mahospitalini. Sisi tuliokuwa hai tuendelee kushukuru tu. Kwa mfano ukiangalia kwenye kitabu kwa wale wanaopitia Ayubu 10 mstari wa 12 ni pale ambapo yeye alipokuwa anashukuru kwamba amepewa uhai, ameangaliziwa uhai kwa upendeleo na anamshukuru Mungu, bado anampigania. Nacho ndo tunatakiwa tuwe tuna dili na hiyo, ambapo inaweza ikatusogeza, kwa sababu huwezi jua nani na nani anakuwinda wapi. Au ukipitia kama unakutana na Zaburi 31 kama sikosei, mstari wa 13, nao unazungumza ni kwamba ni jinsi gani ambavyo usivyojua wewe au nisivyojua mimi, watu wakawa wamekaa na kujaribu kutaka